Habari mtazamaji wa Masanja TV, mimi ni Angela Steven. Leo nimetembelea mtaa wa Mwenge hapa ambapo watu wengi wanaendelea na shughuli zao, wanauza vitu vyao. Lakini natamani kujua rafiki wa kweli ni mtu wa namna gani. Twende tukapate maoni mbalimbali na majibu mbalimbali kutoka kwa watu tofauti tofauti. Kila mtu ana mtazamo wake kulingana na yeye anavyojua na yeye anavyofikiria. Hapa mbele yangu naona niko na kaka ambaye ametulia tu hapa. Kaka, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Poa, mzima?
Mimi mzima sio?
Njema kabisa. Unajishughulisha na nini hapa?
Mimi nafanya biashara za kuuzauza mitumba hapa Mwenge.
Unauza mitumba?
Eh,
Unauzaje? Gharama zako zinakuwaje?
nauza 2000 mbili.
Mbili mbili tu.
Eh,
Kaka, nilikuwa natamani kujua kitu kimoja. Je, unafahamu rafiki wa kweli ni mtu wa namna gani?
yaani kwa mimi ninavyoamini rafiki wa kweli ni yule mtu ambaye anaweza akakusaidia kwenye matatizo mbalimbali, sio mtu yule ambaye kwamba ukipata shida anakukimbia, ukiwa na mambo mazuri ndo anakuwa na wewe. Kwa mimi ninavyoamini ndio hivyo.
Kwa hiyo unavyojua ni rafiki wa kweli ni mtu tu anayekusaidia katika shida.
Yule mtu ambaye anaweza akakusaidia kwenye shida, mtu ambaye utamueleza matatizo yako akakuelewa, ambaye mnakuwa naye kwenye nyakati zote, sio kwenye raha peke yake.
Wewe una rafiki?
Nao marafiki zangu.
Unadhani kati ya marafiki zako una rafiki wa kweli?
Naye rafiki yangu wa kweli mmoja ambaye najua rafiki yangu wa kweli, japokuwa wengine na marafiki zangu, lakini mimi kwenye moyo wangu siwatia kama marafiki wa kweli.
Unapataje uhakika sasa kama huyu ni rafiki wa kweli ama sio?
Yaani nikipata matatizo nikimuelezea, najua inamgusa na ananisaidia kwa vyovyote, anafanya juu chini kunisaidia.
Okay.
Eh.
Mtazamaji wa Masanja TV, kaka anakuambia rafiki wa kweli ni yule ambaye anakusaidia katika matatizo na anakuchukulia matatizo yako yote. Hebu tuende tuone maoni ya, tusikie maoni ya watu mbalimbali waliopo hapa katika mtaa wa Mwenge ambapo watu wengi wanafanya shughuli zao za mauzo ya nguo na vitu vingine mbalimbali. Twende tutazame pamoja na tusikie maoni ya watu watakaoendelea.
Rafiki wa kweli anaweza akapatikana ni mmoja tu, lakini sio zaidi ya 10 au watano, ni mmoja tu ndio rafiki wa kweli.
Ambaye yeye unamjuaje kama sasa huyu ni rafiki wa kweli? Kati ya marafiki 10 huyo mmoja sasa unamtambua vipi kama huyu ni rafiki wa kweli?
Na kwanza utamtambua katika ushirikiano, atakuwa na wewe, yani atakuwa na wewe Bennett kwenye ushirikiano kwa vitu vyovyote vile ambavyo vinastahili kukusaidia. Huyo ndio rafiki wa kweli.
Rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli ni yule ambaye anayekufaa kipindi cha matatizo, ni yule ambaye anaweza akakupa ushauri wa maendeleo, ni yule ambaye anaweza akakushauri jinsi gani shilingi 100 inaweza ikawa 200, sijui unaelewa? Ya, ni yule ambaye hata kushauri vitu vya ajabu ajabu, yani siku zote yupo upande wa vitu vya faida.
Kwa mimi ninavyohisi, rafiki wa kweli ni yule ambaye anaweza akahisi au kuguswa au akajua uwepo wako wewe, thamani yake. Yaani ni mtu ambaye anaweza akahisi maumivu yale yale unayopata na yeye anapata hayo hayo.
Rafiki wa ukweli ni yule mnayesaidiana katika shida na raha.
Rafiki wa kweli ni ambaye anakutunzia siri. Rafiki wa kweli ni ambaye anakusahihisha anavyoona unakosea. Na rafiki wa kweli ni ambaye yupo nawe katika raha na kwenye dhiki, kwa sababu akufaaye kwa dhiki ndio rafiki.
Okay, akufai kwa dhiki ndio rafiki. Nimeipenda hiyo dada, na umetisha sana. Mtazamaji wa Masanja TV, dada anakwambia akufai kwa dhiki ndiye rafiki. Lakini na mimi pia napenda kukueleza kuwa rafiki wa kweli ni yule ambaye anakufaa kwa wakati wote, wakati wa maumivu na wakati wa furaha, wakati wote. Ni yule atakaye kutunzia siri, huyo ndio rafiki wa kweli. Yule ambaye hatokuwa mnafiki kwako, huyo ndio rafiki wa kweli. Dada hajakosea, akufae kwa dhiki ndio rafiki. Leo nilikuwa maeneo ya Mwenge na mimi ni Angela Steven. Usisahau kusubscribe. Nyuma ya kamera alikuwa ni Vigeo. Namshukuru sana na kushukuru wewe mtazamaji uliyeanza na mimi mpaka mwisho. Subscribe, bonyeza alama ya kengele ili upate updates zote ambazo tutazirusha katika channel yetu hii ya Masanja TV. Pia usisahau kutufollow katika ukurasa wetu wa Instagram, like, comment na utufollow pia ili uweze kuona vyote ambavyo tutaviweka pale. Nakushukuru sana, endelea kuitazama Masanja TV.
Chao.
Masanja Television, we do gospel.